Joto la kisiasa nchini Tanzania linazidi kupanda wakati taifa hilo likielekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Wagombea wa vyama mbalimbali tayari wameshachukua fomu kutoka tume ya uchaguzi na kuwania nafasi ya urais, huku rais wa nchi akiruhusu shughuli za kisiasa kuendelea baada ya kuzuiwa kwa kipindi kirefu.
Tawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, muendelee kutuombea, muoniombee mimi pamoja na Mama Samia, lakini mkawaombee wabunge wote watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi, mkawaombee pia madiwani wote pamoja na wawakilishi watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi.
Wagombea wengine waliofika kuchukua fomu za kuwania urais ni kutoka chama cha Chadema Tundu Lissu, ACT Wazalendo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje ya Tanzania Bernard Camillus Membe na wengineo.
Na mimi nasema ng'ombe atakaoanguka tutamchinja hivyo hivyo, tutamchinja hivyo hivyo.
Nafasi ya uchaguzi kisheria huja kila baada ya miaka 5. Watanzania hupata nafasi ya kuulizwa ni nani wanayemtaka waongoze. Tayari Watanzania wameanza kupokea salamu za wanasiasa wa kada mbalimbali, lakini wao wana mtizamo gani kuelekea uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu?
Sisi watu wa hali ya chini, kinachotusumbua sana ni afya, alafu na kupata taarifa za ukweli. Naona eh? Kwa sababu tukipata taarifa za ukweli, hata mchanganuo unayokuja baadaye kuhusiana na swala la uchaguzi na atakapokuwa amesema huyo au atakapoanza kampeni zao, tutakuwa tunajua ukweli ni nani anasema kweli, na sura yake itakuwa inamuonyesha kwamba yule anasema kweli.
Imani na tuheshimiane katika uchaguzi, tusifanye fujo, tusifanye nini. Yule aliyeshindwa ashindwe, na aliyejiona kwamba alishindwa asilazimishi kwamba anataka kushinda.
Uchaguzi hushirikisha wadau mbalimbali katika kuonesha uhalali wa uchaguzi huru na haki. Tayari zipo taasisi zilizopata kibali kushiriki uchaguzi na zipo ambazo hazikupata kibali kushiriki katika kusimamia uchaguzi huo. Onesmo Olengurumwa ni mkurugenzi wa muungano wa kutetea haki za binadamu ambayo wamekosa kibali cha kusimamia uchaguzi wa mwaka huu. Anasema kinachofaa kwa sasa ni kuzingatia uwezekano wa kufanya uchaguzi huru bila kujali ni nani anasimamia uchaguzi.
Tukitambua kwamba mfumo wa vyama vingi tumeusajili wenyewe, tumeweka kwenye katiba yetu, hakuna mtu aliyetulazimisha. Tunaendesha mfumo wa vyama vingi kwa pesa zetu za kodi. Wanaofanya siasa za vyama vingi ni ndugu zetu, wajomba zetu, kaka zetu, wadogo zetu, wake zetu, wote kwa pamoja ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tukienda na roho hiyo kwenye uchaguzi, mimi naamini uchaguzi utaendelea kuwa huru na haki, na kila mmoja atapata haki yake anayostahili, wagombea wanaostahili watachaguliwa.
Suala la vyombo vya habari tayari limeshagusa hisia za Watanzania. Wapo wanahabari walijitokeza kuwania nafasi katika vyama mbalimbali, jambo linalotia wasiwasi uwezekano wa kupata taarifa zenye usawa na kuzingatia maadili yenye usahihi.
Kimaadili, mwandishi wa habari kwenda kuchukua nafasi au kugombea, kufanya siasa za ushindani, hilo halina tatizo. Lakini mwandishi wa habari anatakiwa sasa ajitoe chumba cha habari.
Watanzania tayari wameshatimiza hatua mbalimbali za kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi kama kupata kadi za kupiga kura na hatua nyinginezo. Kwa sasa kinachosubiriwa ni tarehe ya uchaguzi kufanyika ifikapo Oktoba mwaka huu.